Yuko wapi Bumbuli?
Bumbuli huyu hapa huyu. Bumbuli wapi? Mchekesha sana leo.
Wazee vipi?
Safi bana, mambo vipi?
Eh?
Vipi?
Naona shughuli ya Coast imeisha.
Eh.
Eh? Ila jamaa noma sana.
Eh.
Eh? Jamaa alisema kwamba dozi ndo zinaanza rasmi.
Eh, alisema.
Inaeleweka, imeeleweka. Na tunashukuru kwamba dozi zimeanza rasmi. Kwa hiyo
Au ndio sababu ya watu kukimbia na kuombaomba kusogeza mbele. Ngoja, wewe ulisema kwamba dozi zimeanza rasmi, eh?
sasa dozi zimeanza rasmi. Tulikuwa tuna kibarua cha kwamba kwa nini hatufungi goli nyingi. Tumeanza na 3. Sasa tulikuwa tunaenda tunapanda. Na baada ya hapo tulikuwa tunakwenda kwenye tarehe 18. Maana yake grafu ilikuwa inapanda. Sasa watu wameona.
Inaongezeka.
Maana tulikuwa tuna uwezo wa kwenda pale kutoka 3 zikafika 5, 7 hivi. Ndio kidogo zingekuwa zinaenda kwenye wastani sawa sawa.
Sasa watu wakaona anayefuata hapa itakuwa ni sisi tu.
Wakaona wakimbia. Ulionaje performance yetu na Coast?
Kama tulivyosema, unajua Coast hatuna hofu naye. Hatukuwa na hofu naye.
Kabisa. Kabisa. Hatujawahi kuwa na hofu.
Walikaa komaa sana kipindi cha kwanza.
Kabisa.
Maana nilikuwa namcheki pale hata kocha wao jasho alikuwa anatoka tafikiri ndio yuko ndani anacheza.
Wakati mechi inachezwa saa 1.
Yaani jasho anamwagia kama yeye ndio mchezaji. Kwa hiyo baada ya half time wakaanza kushangilia. Sio anashangilia pale kwamba half time bila bila. Kumbe watu wana mahesabu mengi, yani mahesabu makali. Unajua ndio maana halisi ya kuwa na kikosi kizuri kikubwa.
Kizuri.
Nafaa tu kama draft tu, unampa mtu chukua hii, chukua hii, anakula tu, alafu
Sasa sasa
Ushafika Kingi.
unafika kingi.
ogopa sana ukiona mtu anakupa kingi unakula.
Unakula. Jiulize yani kwamba huyu jamaa mbona kaniandalia nini?
Kwa hiyo ile karamu imeanzia pale. Mimi nafikiri kwanza timu imecheza vizuri especially kipindi cha pili. Na sasa hivi tulikuwa tunaelekea kwenye mtanange wenyewe ambao walisema wao, na kama tulivyosema Dismas, sisi hatuogopagi kucheza na Simba. Hata mkiamsha saa 12
Wakati wote hata saa 8 za
Sasa tunaogopa.
wakati wote.
usiku.
Yaani hata kama
Rekodi ya kuwafunga mara nyingi ni ya kwetu, tunayo sisi.
yaani hivi hata kama wengine wanasema oh sijui kocha kaondoka sijui.
Sasa unaogopa vipi?
Sasa hata kama kocha angekuwa Dismas Ten sasa hivi lazima wangeumia tu
Kabisa.
Hamna, kwanza tena tutakuwa umewaheshimu sana hata nikiwa mimi.
wale.
Maana tena nipo kwenye mpira siku nyingi. Yaani hata mimi niamsha usiku kwamba timu hii kacheze na mnyama.
Mnawapiga.
Asubuhi. Kwa hiyo hatuogopi kucheza na mnyama muda wowote wakati wowote. Tena hata bila kocha.
Kabisa.
Bila
Kabisa. Na uwanja wowote, yani hatuna sababu ya kuchagua siku, kuchagua muda wala kuchagua uwanja.
at any time tuko tayari.
Hofu imekuwa ya kwao, ndio maana wamepeleka hayo na kwenda kusema oh twende hivi, twende hivi. Tarehe 8, licha ya kwamba sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, lakini tarehe 8 bado itahesabika kama siku ya goli moja alisahauliki lile.
Siku ya kula mishikaki ya Simba.
Haliwezi kusahaulika, yani inaendelea kuendelea kuwepo siku zote hivyo hivyo.
Na mtu mmoja alisema waliona ile tarehe imechanganyika na 8, kwa hiyo
Wakatoka. Una msemo wako mmoja unasema wamekimbia, lakini ni kama nini? Ni kama mke kafanya nini?
yaani kama vile kuahirisha harusi. Yaani ukiahirisha harusi unamchelewesha yule bwana harusi kuenjoy mambo ya ndoa, lakini ataolewa tu yani. Kwa hiyo yani au msemo mwingine wanasema pale kama kuahirisha kwenda haja. Utajibao utajisumbua tu, lakini lazima kuna tena utaenda kwa dharura kubwa zaidi.
Lakini mwisho wa siku unaenda kufungua mlango. Kiukweli unajua binafsi, niangalia bahati nzuri au mbaya, mechi ya Coast mimi sikutaka kwenda kuiangalia kama shabiki uwanjani. Nilitaka kwenda kuangalia kama mtu ambaye nina uzoefu kwenye mpira.
Sawa sawa.
Mikimbio ya wachezaji wetu, namna walivyokuwa wana fight. Sio mwalimu pase, lakini naweza kuelewa kidogo. Kwa hiyo niliona kila kitu kwa kinakwenda kwenye 100% kwa namna mwalimu alivyokuwa ameplan.
Yeah.
Nguvu iliongezeka kipindi cha pili ni kwamba sasa tumecheza na hawa hivi, sasa tunakwenda kuutafuta ushindi.
Ushindi.
Gap yao iko hapa, iko hapa.
Yeah.
Sasa wewe nenda, wewe nenda, nenda kaweke hii, kaweke hii, tunapata point 3 tunapumzika.
Kaweke
Si ndivyo ilivyokuwa?
Yeah, ile mechi ilikuwa ya kiufundi zaidi.
na ilikuwa ya kifundi, lakini watu wengi walishtuka tu. Wakati mwingine mnaachana na kocha si kwa sababu ya performance ya timu.
Yes. Yeah.
Kwa sababu timu imeperform, tumeshinda mechi karibu 5 zote zilizokuwa, tumetoa sare mechi moja katika hizo 5.
Yeah.
Kwa nini kocha anaondolewa? Wakati mwingine hatumuondoi kwa kocha haondoi kwa sababu ya performance au kwa sababu ana record. Kumbuka watu, kuna kocha anachukua kombe la dunia alafu
Anaondoka.
Hii inatokea kwenye football.
anaondoka. Kuna kocha wanachukua makombe makubwa alafu wanaondoka. Kwa hiyo isichukuliwe hiyo na wala isichukuliwe kwa mshtuko huo. Lakini cha msingi ni kwamba bado tuko imara, timu inaendelea kujinoa vizuri na kocha lini anakuja tunatangaza. Ni kwamba
Sasa wewe utasababisha watu watake kuahirisha tena. Hiyo iache kwanza. Kwa sababu unajua watu wanajiuliza, sasa kama ulivyosema, maana kwa matokeo ya uwanjani kila kitu kinaenda sawa. Hao jamaa kuna mmeondoa mwalimu. Ina maana yani wanatuandalia dhahama kubwa zaidi kuliko hii ambayo imepatikana.
Kuliko ambayo imepatikana.
Kwa hiyo
Unaona, kwa hiyo please hebu tuwape nafasi kidogo ya kupumua, unajua tuliache, maana yake isije kwa tabu kabisa wakaomba na mechi ifutwe.
Ya kupumua kidogo. Ili la kocha tuli hold kwanza kabisa.
Kwamba
Mpaka tucheze msimu ujao.
yeah, lakini mimi nashukuru na pia mipango mingine inaendelea. Tuna mchezo na Polisi. Baada hapo tunakwenda mikoani ambapo sisi tunaamini kwamba kikosi kiko vizuri, dozi zinaendelea sababu hatuna cha msalia mtume mwaka huu.
Tunakwenda Mwanza.
Msimu huu tuseme lazima tuchukue ndo.
Kama nilivyosema tena tu, yani mvua, jua, sijui nini, lazima kombe lirudi nyumbani.
Msimu huu lazima tuchukue. Bana, watu wanazungumza sana Balama Mapinduzi umekosa muda mrefu. Vipi taarifa yake?
Yeah,
Kuna mazungumzo yote na daktari
nimezungumza na daktari na anaendelea vizuri sana tu, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo ya vipimo na nini na nini, tunataka kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo yawezekana Balama akatoka nje akapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kucheki hasa hasa amepona kiasi gani na yuko tayari kiasi gani, hitimisho zima la matibabu
na hitimisho zima la matibabu yake.
Ya, hilo ndio
yake.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba akaenda
jambo la msingi.
Akaenda nje ya nchi ya, yaani kukamilisha matibabu yake nje ya nchi kutokana na jinsi hali ilivyo ya.
kufanyiwa matibabu nje ya nchi kama ambavyo semekana. Okay.
Na tupate ule uhakika zaidi kwa sababu injury yake isipotibiwa vizuri, yani inaweza kumsababisha asirudi kwenye kiwango chake. Kwa kwenda nje ni ile kama unavyosema kupata hitimisho la matibabu yake kwamba sasa wewe rudi kacheze katika kiwango kile kile, katika commitment ile ile ambayo ulikuwa unaifanya, na kama hakuna wasiwasi.
Kabisa. Umeshapona, hakuna wasiwasi wowote.
Yes, hilo ndo.
Okay.
Kama ambavyo tumeona kwa Juma Mahadhi, unaona tulimpeleka nje, amerudi. Sasa hivi Mahadhi yuko 100%.
Yuko sawa kidogo kidogo, naona anaanza
Yuko 100%. Ilikuwa tu ni ile kwamba bado hajaaminiwa zaidi, lakini nadhani kwa sasa hivi ataanza kuaminiwa na ataanza kucheza na atarudi kwenye kiwango kile ambacho tulikuwa tunamuona.
Yeah.
Na naamini hivyo.
Sasa unakuwa na wasiwasi gani kama mwalimu? Kwa mfano mwalimu anayekuja ni muumini sana wa Toto Football, unajua. Umesema nisimseme, lakini kwa namna ambavyo mimi nafahamu lile pira la Camp Nou ndo linakuja hapa.
Ile.
Kwa sasa unakuwaje na wasiwasi kama una Balama kwenye midfield, una hawa ambao wako sasa hivi? Ni namna ambavyo tu setup unaweza ukaifanya, ushindi ukapatikana, ulinzi ukawa mzuri na mpira ukachezwa wa kutosha, hata kama mvua inanyesha utajua tu mpira unakuja huku, yaani huna haja ya kumuita mtu, watu watakao wanapita kwenye njia, hakuna ile hakuna hayo mambo.
Kwenye njia. Yaani
Mpira umeushika hapa, unajua huku kushoto huku yuko Karinyo, unauweka.
Unaikata.
Ndio mpira ambao unakuja kwa sasa hivi.
Yeah, of course ule mpira wa zile dakika 2 pasi 37 48, yani Coastal Union wamechukua tochi, wamechukua karabai, wanatafuta mpira. Ndio ambao tunatarajia kwamba utakuja sasa utaimarishwa zaidi.
Napigwa mpira kama ule uliopigwa Uarabuni kule.
Kabisa kabisa kabisa.
Ile nani huyu Ngoma na anafunga goli la kichwa. Maana ilikuwa pasi kama sio 50 na ngapi hivyo, Arabu hajagusa hata moja.
Ilikuwa alikuwa Juma Abduli yule akaweka hivi, yes.
Juma Abdul akamwaga maji hivi afu Ngoma mpira wa namna ile.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Na nafikiri kuna jambo lingine ambalo tunabidi lilijitokeza au limejitokeza. Hao Coastal Union baada ya kufungwa hao nao wameanza vituko vituko, sijui wanatafuta kiki, sio sijui wameweka malalamiko ati shabiki wao kapigwa.
Kuhusu
Hivi Coastal Union ana shabiki kweli wa kupigwa?
yaani mimi sijaelewa vizuri.
Kuna kagrupu fulani hivi pale VIPB pale.
Nimeona kale kaklipu kale.
Yule bibi huwa ni mtani wetu muda mwingi, mechi zote huwa tunakuwa naye pale.
Sasa mwingine akaiti shabiki wa Costa.
Eti shabiki wa Costa pigwa ni yule bibi yule. Baada ya kufungwa goli la tatu akawa anatetemeka tetemeka. Akaona sasa goli la tatu dakika ya 60, maana yake hizi dakika 30 zilizobakia hizi zinaweza zikawa tena goli nyingi zaidi, umeona?
Akajua hapa kama zile nane yale nini.
Kwa watu wakawa wanamcheka vile anatetemeka bibi pale. Ah, bibi of course bibi kama yule kumpiga ngumi unafikiria angepigwa ingekuwaje pale. Sasa naona Coast wamechukulia ile kwamba wakawa wanamtania bibi, hata hawa video wenyewe hawajarekodi vizuri, eti na wao wamelalamika kwamba wamefanywa fujo. Sasa jamani, wanataka kuifanya Yanga ni timu ya kuchezea chezea tu mambo ya nini?
Huu umaarufu wa Instagram nao unatusumbua sana.
Nao una shida eh?
Sisi tucheze mpira bwana. Watu wacheze mpira.
Ndo ile
Waache mambo mengine mengine ya hovyo hovyo.
Yeah, of course.
ndo
Kwenye mpira watu kutaniana, kugusana mabega nini jambo hivyo vitu vipo.
Vipo.
Tucheze mpira kama tucheze mpira
cheze mpira.
Alafu Frank Yanga, unamfahamu Frank Yanga?
uwanjani basi.
Na uzito ule Frank Yanga ampige yule bibi ngumi kweli bibi yule
Hawezi kubaki.
Hata kama ungekuwa muuni kiasi gani, huwezi kumpiga bibi.
ingekuwaje? Bibi yule tunakuwa naye mechi zote za Yanga na Coast anakujaga pale tuna nani.
Ni mzoefu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho aka kadhana nako inabidi kafe.
Ni
Watu wasiwezoezoe sana Yanga kwa wanaipandia pandia wanapata pata kitu.
Kusingizia singizia mambo, mama mtu mwingine anatoka huko kashiba tu ubwabwa wake, anasema sijui Yanga nini
Unaweza kupata
nimepiga yeah.
nini, yani vitu vya ovyo kabisa.
wajue kabisa kwamba sisi
Yaani huu ni umaarufu tu wa Instagram. Ni ile
watu
Yeah.
bana, mimi maarufu, mimi maarufu.
yeah.
Yes, yeah.
Sawa, wewe maarufu una followers wengi. Sasa wewe na Jaru nani maarufu? Maana Jaru ana followers wengi na yupo Instagram. So niambia wewe una maarufu kuliko Jaru, haiwezekani. Kwa mimi nadhani watu wafanye kile ambacho wanafanya.
Yeah,
Hii ni football.
Yes.
Kwenye football yanatokea mambo mengi.
Yeah.
Kile ambacho wewe upendi kufanyiwa, usimfanyie mwenzio. Unamsingizia mtu wa kazi gani?
Sure, sisi tu ambayo kwamba Yanga ishaanza kuandikwa nyuma ya bajaji, nyuma ya magari miaka mingi, yani hatuna ushamba huo wa
Muda mrefu.
Yanga imeandikwa Kampala huko.
kuandikwa nyuma ya magari.
Watu wana mitaa Kampala huko.
Hatuna ushamba wa kuandikwa nyuma ya magari, si nyuma ya bajaji. Sisi wachezaji wetu sisi hatuna ushamba huo bwana.
Huu maarufu wa followers wa kununua huu, unaposti kitu masaa matatu kina comment 2, alafu una followers milioni 4.
Una tatizo ninaloiona mimi ni kwamba watu wamegundua sasa kwamba mwaka huu tuko serious.
Nayo ni shida.
Tuko serious, ubingwa lazima urudi nyumbani kwake.
Tunautaka.
Tumesajili timu nzuri na kila mtu analiona hilo. Userious wetu unazidi kuongezeka kwa hatua tunazozichukua kama viongozi na watu wengine. Sasa wanataka kutusababishia mambo mengine ya kando kando kututoa kwenye reli. Hapa hatoki mtu kwenye reli.
Yaani wakawa wakijua hivyo. Yaani tupo kwenye standard gauge, hatung'oki.
Yaani hiyo wakae ukijua, yani hata wakitafuta kama kuna shabiki kachinjwa uwanjani, yani hiyo tutashughulikia, lakini kwenye reli tuko pale pale.
Tuko pale pale. Yaani standard gauge ni reli ambayo kwanza reli ya mwendo kasi, sio? Treni ya mwendo kasi itapita pale.
Kabisa.
Kwa sisi tupo kwenye standard gauge, tunakwenda kwa mwendo wa kasi.
So
Yaani tafsiri yake
Na
ukikatiza mbele utagongwa mwenyewe na ndio utakuwa umeigonga treni.
kabisa. Tafsiri yake kila kitu kiko kwenye mpangilio.
Kabisa.
Yaani tunajua kwamba baada ya ubingwa tutakuwa na Champions League. Champions League hatua yetu ni ipi? Sio kama tumekuja tu kubahatisha, kila kitu kinaenda sawa. Yaani kinakwenda kwa namna ambavyo kiko kwenye
Yeah, this is a big plan.
Na nani ile sawa. Unajua kuna watu wanauliza, mbona tunaona tu Mukoko mmempa tuzo, sijui nini. Watu wanafikiri imetoka tu from nowhere. Hawajui kwamba kama taasisi tumebuni, tuna mipango mingi. Yaani ile tuzo, unajua tuzo
Kwanza ile tuzo bei yake tu ile, si ni budget kabisa kwa watu fulani.
budget ya.
Tuzo ya Ulaya ile.
Inasafirisha timu hiyo kutoka mkoani kuja eh.
Kabisa, ile bei ya ile tuzo sio mchezo.
Kwa hiyo watu bora watu wafahamu kwamba ile tuzo kwanza tumeianzisha, kila wiki tunapata mchezaji bora wa mechi. Na katika wale wachezaji bora wa mechi ndio wanashindana kwenda kwenye tuzo ya mwezi.
Yes.
Na tuzo ya mwezi hii hao wanaoianza hivi ndio watakuja kuingia kwenye tuzo ya mwaka. Na tuzo ya mwaka ni gala night tunaifanya, ni
Kabisa.
Yeah.
kubwa, ambayo watu watalipa kiingilio, watakuja kufanya nini pale, kitu tofauti, kitu kikubwa.
Kubwa. Itakuwa tofauti kabisa.
Watu lazima wajue, hao sio kwamba tunababaisha babaisha.
Au ndio maana halisi ya kuwa mkubwa.
Yes.
Wewe huwezi kuwa umezaliwa kwanza kwenu alafu mdogo wako wa nyuma huko wewe
Alafu mtu mwingine anakuja tu anatuna yeye ana
lazima uonyeshe kwa wewe ni mkubwa, unaonyesha njia. Of course najua watawaiga wengine na hakuna ubaya wa kuiga jambo zuri.
Yeah.
Waige tu, sisi ndo kaka zao, kazi yetu sisi ndo hii ya kuonyesha njia.
Na sisi
eti mdogo wako anakuwa mkubwa kisa jana aliokota buku 2.
lazima. Au unajua weekend hii inaonekana kama ndefu hivi, lakini kuna kitu hapo Benjamin Mkapa.
Kwani? Kwani?
Taifa Stars.
Bana.
Kwanza tuna majembe wangapi? Watano.
Bana, Taifa Stars sasa.
Aliongezwa Shomari Kibwana.
Shomari ameongezwa, Shomari Kibwana.
Na Shomari aliongezwa. Kwa hiyo tuna majembe matano pale. Kwa hiyo ni vizuri sana pia Jumamosi tukaenda kuwasupport vijana. Unajua timu ya taifa tuliwatoa Burundi hao kwenye qualification ya kwenda kwenye group stage za World Cup kwa mikwaju ya penalty. Unakumbuka siku ile tuliwasha tochi usiku, waliutafuta mpira na wao.
Yes, nakumbuka. Nakumbuka.
Kwa ile hamasa ile ndio vitu tuende nayo. Kwa sababu sasa hivi mechi inatujengea confidence kwenda kwenye AFCON tunapokwenda kuchuana
Yeah,
Kwa mara
Tunisia.
alafu unapozungumzia timu ya taifa, unajua kama tuweke tu fikra, jambo ambalo wakati mwingine pia sio vizuri kulifikiria au halifikiriki, lakini fikiria baba Yanga isingekuwepo, maana ingekuwa na timu ya taifa.
nyingine tena.
Maana hii ni timu ya wananchi na ile ni timu ya taifa.
Ni timu ya taifa.
Kwa hiyo yani timu ya taifa na Yanga ni kitu ni hicho hicho kimoja.
Kabisa. Ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima kwenda kuisupport.
Kwa namna yoyote kwa namna yoyote twende tukaisupport timu ya taifa.
Kwa hiyo wananchi wenye nchi yao twende tukaisupport timu ya taifa. Ni jambo jema. Mimi nafikiri hii mechi itatupa mwanga tunakoelekea kucheza na Tunisia, maana kundi letu gumu bwana.
Wananchi.
Ni gumu sana, ni
Yeah.
Kundi letu gumu sana.
gumu sana, ni gumu.
Kuna Libya, kuna
Alafu Tunisia
Yaani
Guinea.
tunapiga ile
ile mnacheza hapa
Hapa hapa
alafu
alafu mnasafiri mnapanda
tunapanda
wote mnapanda ndege
ndege moja
ndege moja.
moja alafu mnaenda.
mnakwenda kucheza tena kule mechi nyingine.
Yeah,
Kama mtu alikukanyaga uwanjani kwenye ndege unaweza ukamlipizia kwa sababu hamna kadi.
Aiwa, hiyo binafsi bwana, mimi naona muhimu sana kwenda kuisupport national team. Mimi binafsi nitakwenda kwa sababu mwisho wa siku tujivunie kwamba sisi ni Watanzania, tuna haki ya kufanya hivyo,
Yeah, exactly. Sahihi. Yeah.
Na wana jezi mpya kama
na wana jezi mpya, jezi nzuri kabisa.
Mm.
Na kitu kizuri kingine ni kwamba tunakwenda kuichungulia AFCON kwa mara nyingine. Unajua hii ile iliyocheza ile jezi nzuri namba 2 basi.
Jezi nzuri namba 2 lakini. Yaani baada ya Yanga afu kwa uzuri na kuja jezi ya timu ya taifa.
Tuliocheza AFCON iliyopita ile tumepata experience kidogo.
Mm.
Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza. Maana yake huyu amesema kwamba kuna wachezaji watano sisi kule.
Mm.
Inatusaidia wachezaji wetu kupata experience wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kukutana na wachezaji wakubwa, wachezaji kutoka kwenye nchi ambazo zimeendelea kwenye mpira.
Exposure. Ndio sahihi. Mm. Mm.
Maana yake hatuwezi kusema sana kuhusu sisi, hatuko nyuma, hatuko mbele sana, ila tunakwenda.
Mm.
Tunakwenda
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kwenda kuisupport national team kwangu mimi.
Yeah, sahihi. Of course unabaki vipi sasa?
sio kwa hoyo, kwa wote.
Kama kweli wewe ni mtu wa mwanafamilia wa mpira, huwezi kukaa nyumbani wakati timu yako ya taifa inacheza tena Dar es Salaam, bora ingekuwa inacheza sehemu nyingine.
Inacheza. Tena Dar es Salaam. Mechi ni saa ngapi kwanza? Saa 11 au saa 1 au saa 10?
Saa moja moja jioni.
Saa 1 jioni.
Jioni.
Ya, tutapata taarifa rasmi, watatueleza rasmi, lakini nadhani mida hiyo ya jioni kwa sababu haijawekwa usiku.
Ni muda mzuri, muda mzuri
Yeah, kwa hiyo sahihi lazima tukaisupport timu.
Yeah, sure.
Yeah.
kabisa.
Kama vipi basi mimi nitawapitia.
Sawa.
Yeah.
Ah, hamna noma.
Na ile gari yako kubwa ile sina tutosha sana.
Of course tunaenda na gari ndogo.
Tunaweka na chai, tunaweka na maji kabisa asubuhi tu mapema.
Kila kitu. Naingia pale ni kibingwa.
Sisi ndo mabingwa wa kihistoria.
Yeah, wa kihistoria, wa kihistoria lazima tukasupport timu ya taifa.
Yeah. Na tunavaa jezi za Taifa Stars, lakini tunavaa jezi za Taifa Stars zile.
Sasa mbona usiendelee mbele?
Bwana Haji poa bwana.
I say wala fresh bwana poa.
Bwana, kazi njema tunashukuru.
Na mimi nilikuwa nimekaa hapa kazi nyingi nyingi, yani sasa kwa washikaji waje tupige pige story mbili tatu.
Wewe piga kazi nyingi, lakini mwisho wa siku lazima tukubali. Na lazima watu waseme ukweli.
Yeah.
Bane wametukimbia. Wamekimbia. Hizi sababu alizopeleka kule.
Sio.
Mwanangu akiziangalia anacheka.
Haya